Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo Jumapili tulimaliza ibada ya mchana tukasema, ni nani unasikia sauti yake? Tulisema sauti ya mtu unayesikia itakuunganisha na mkono wa Mungu mwenye kubariki. Tulisema ni sauti ya nani unayoisikia? Maana sauti ya Mungu, sauti ya mtu unayesikia itakuunganisha na Mungu mwenye kukupa majibu yako. Tulisema, je, unataka kufupisha njia yako iliyo ndefu ili kupata mahitaji yako? Je, una kiu ya kuona njia yako imefupishwa ili kumwona Bwana akikujibu sawasawa na haja ya moyo wako? Tulisema, je, unataka kuona 2024 majuma yaliyosalia Mungu anakufikisha kwenye ndoto yako? Tulisema ni lazima kwa usahihi ujue ni sauti ya nani unayosikia, ni sauti ya nani unayoifuata. Maana sauti ya huyo unayeisikia na kuifuata ama itakuunganisha na Mungu mwenye kujibu, mwenye kukamilisha maono yako, ama itakuondoa kwa Mungu mwenye kujibu. Ni sauti ya nani unaoifuata? Tulisema ni sauti ya nani unaoisikia? Maana huyu unayemsikia anapokuita, huyo unayemsikia anapoongea na wewe, kuna mahali atakuunganisha, kuna mahali anakupeleka. Na hivyo tukasema lazima ujiridhishe, sauti ya mtu unayoisikia inanipeleka kwa Mungu yule ambaye kwake ndoto zangu zitatimia, kwake maono yangu yanaishi, kwake haja ya moyo wangu itajibiwa. Leo nataka nikuongezea kitu kingine, namna ya kufikia ndoto zako kwa haraka, namna ya kufikia maono yako mapema, namna ya kufupisha njia yako iliyo ndefu, namna ambavyo kwa siku chache zilizosalia unaweza kufikia malengo yako 2024 na kuanza 2025 kwa moyo wa ujasiri na wa furaha. Ni kwa imani ya kuishi juu ya mambo usiyoyaona. Imani ya kuishi juu ya mambo tusiyoyaona. Anasema maana tunaishi kwa imani juu ya yale tusiyoyaona, juu ya yale tusiyoyaona. Moja ya njia nyingine itakufikisha haraka, itafupisha njia yako ndefu, itakufanya muda mdogo uliosalia 2024 uyakamilishe, uyafikie, uyaone maono yako yakitimia, uone haja ya moyo wako ikijibiwa. Ni kuishi kwa imani juu ya mambo usiyoyaona. Hapa kuna vitu vingi unatakiwa uvione. Kwanza ni kuishi au kuenenda. Anasema maana tunaenenda kwa imani juu ya mambo tusiyoyaona, siyo yale tunayoyaona. Kwa hiyo kuna kuishi juu ya mambo tusiyoyaona na kuna kuishi juu ya mambo tunayoyaona. Leo nazungumza imani ya kuishi, ya kuenenda juu ya mambo tusiyoyaona. Hii ni kanuni rahisi sana, itakufanya wewe uzifikie ndoto zako kwa muda mfupi.
Uliojengwa juu ya tabia, uliojengwa juu ya tabia, uliojengwa juu ya tabia ya kuamini. Na imani inayosema ni imani ambayo inachipuka kwenye imani ya kusadiki, sadiki na tegemea, sadiki na tegemea, imani ya kusadiki ikiwa inamaanisha kutegemea, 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 imani ya kusadiki, kusadiki kuwa mimi nategemea kwa Mungu, nategemea kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, nategemea kwake. Katika hali hii mimi nategemea kwa Mungu, kwa Mungu nasadiki na kutegemea. Kwa nazungumza imani ambayo inakuwa tabia. Tabia ya aina gani? Tabia ya kutegemea, kutumaini, kungoja kutoka kwa Bwana. Imani ambayo naizungumza ni imani ya kusadiki, imani ya kutegemea kwa Bwana, kwamba kwa Mungu naamini na kutegemea itakuwa, nategemea Bwana atafanya, nategemea Mungu atatenda, na imani nategemea kwake. Imani yangu inategemea kwa Mungu, kwa kuwa ninaamini juu ya mambo nisiyoyaona, kwa kuwa ninaamini juu ya mambo nisiyoyasikia bado. Sasa mambo haya nayategemea yatakuwa kwa imani. Mambo haya nayategemea yatakuwa kwa imani, yatakuwa kwa kuwa nategemea kwa Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Nategemea kwake. Jambo hili nalitumaini kutoka kwa Bwana, halijawa, halijaonekana, haliwezi kushikika, haliwezi kuonekana, lakini imani yangu inategemea kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Jambo hili litakuwa, jambo hili litatimia, jambo hili litafanyika kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, sio kwangu, sio kwa akili zangu, si kwa mipango yangu, si kwa jitihada zangu, si kwa ratiba nilizoziweka, maana muda wangu umeniishia, maana muda uliopita ni mwingi kuliko uliosalia, na maono yangu yangali pale pale.
Amen. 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 Yes. Mm-hmm. Mm.
Kwa kuwa muda uliosalia ni mdogo, sasa imani yangu inategemea, inategemea kupata, inategemea kuona Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akilifanya jambo hili.
Amen.
Imani ya kuishi juu ya mambo tusiyoyaona. Kitabu cha waraka ya kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, kila kitu kilichozaliwa na Mungu kina nguvu ndani yake kushinda ulimwengu. Na anasema hii ndiyo imani yetu, huku ndio kushinda kwetu, yaani ile imani yetu ya kutegemea kwa Mungu. Imani ni zao, imani ni zao la Mungu lenye kushinda, Kushinda ulimwengu, na hiyo ndiyo imani yetu. Imani ni zao la Mungu lenye nguvu kushinda ulimwengu, na hiyo ndiyo imani yetu. Kwa hiyo imani ni zao la Mungu lenye nguvu kushinda ulimwengu. Anasema na hiyo ndiyo imani yetu. Maana yake nini? Kwamba imani ina nguvu ya kushinda ulimwengu, imani ya kumtegemea Mungu kwamba jambo hili litafanyika si kwa mikono ya kibinadamu, kwamba jambo hili litafanyika si kwa nguvu za watu, kwamba jambo hili litafanyika si kwa ratiba ambazo nimeziweka, lakini kwa imani yenye nguvu ya kushinda ulimwengu, njia yangu ndefu itafupishwa, njia yangu ndefu itafupishwa, njia yangu ndefu itafupishwa, njia yangu ndefu itafupishwa kwa imani yenye kushinda ulimwengu, kwa imani ishindayo ulimwengu, maono yangu yatatimia, ndoto yangu itakuwa, maisha yangu yatastawi, afya yangu itaimarika, na kwa sababu hiyo mimi ni mzima, na kwa sababu Ukitaka ukielewe, hauyaoni lakini anza kuyaishi.
Amen.
Hauyaoni lakini anza kuyaishi.
Amen.
Nunua soksi za mume wako, ziweke kwenye kabati, ziweke kwenye mkoba, ziweke kwenye begi, ziambie wewe ni soksi wa mume wangu. Na katikati ya siku usione, katikati ya siku uzisemeshe, alafu ukae sebuleni umwambie mume wako, karibu uvae soksi, ziko tayari, ziko tayari, soksi ziko tayari. Mwamshe, amka asubuhi, amka katikati ya alfajiri, mwambie mume wangu kumekucha, amka uende kazini.
Amen.
Watoto wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kwenda shule. Mume wangu nitie nguvu, katisha usingizi, nenda kazini.
Amen.
Anza kuishi maisha ya imani juu ya vitu usivyoviona. Hii ndio imani ya kutegemea kwa Mungu awezaye kutenda mambo makubwa na magumu tusiyoyajua.
Amen.
Je, wewe ni mgonjwa unahitaji kupona? Walipoambia usile maharage, anza kula maharage. Nenda dukani, nunua maharage, yaambie wewe maharage nimeanza kukula leo kwa sababu mimi nimepona.
Amen. Amen.
Usikie maharage, nimeanza kula leo kwa sababu mimi ni mzima.
Amen.
Anza kuishi maisha yasiyokuwepo, lakini uanze kuenenda kwayo.
Mhm.
Yale yasiyokuwepo, lakini anza kuyaishi. Yale yasiyokuwepo, lakini anza kuyaishi. Yale yasiyokuwepo, anza kuenenda kwayo.
Amen.
Anza kuenenda kwayo. Wewe ni kijana wa kiume, anza kuamsha mke wako asubuhi. Amka asubuhi na alfajiri, mwambie mke wako, amka kumekucha, amka kumekucha, sioni shati. Shati uliyofua jana iko wapi? Viatu vyangu nimeweka pale, sivioni, mke wangu vipo wapi? Anza kumwamsha mke wako, mwambie nakwenda kazini, mwangalie mtoto huyu salama. Anza kusema na mke wako, anza kuongea na watoto wako wasiokuwepo. Anza kuishi maisha ya imani ya vitu visivyokuwepo. Nisomee tena Wakorintho wa pili.